Kwa heshima na taadhima, Halmashauri ya Wilaya Handeni inapokea Mwenge wa Uhuru kutoka Halmashauri ya Wilaya ya Pangani leo tarehe 17 kwenye uwanja huu wa shule ya msingi Kwa Mazara iliyopo kata ya Kwamsisi. Mapokezi haya yanajumuisha timu ya wakimbiza Mwenge wa Uhuru katika ngazi ya mkoa na wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa pamoja na wakufunzi wakiwa na afya njema. Mwenge wa Uhuru 2024 umepokelewa kwa shamra shamra na furaha kubwa katika eneo hili ambapo tumeupokea mwenge huu. Mwenge wa Uhuru utapita katika maeneo mbalimbali ndani ya wilaya ya Handeni. Wananchi watasikiliza kwa makini ujumbe wa Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 ambao unasema tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Mwenge wa Uhuru 2024 katika halmashauri ya wilaya Handeni utakimbizwa kwa kilomita 226.9 katika kata tano za Kwamsisi, Mkata, Kitumbi, Komkonga na Kabukundani. Mwenge wa Uhuru 2024 utatembelea miradi 8 yenye thamani ya shilingi bilioni 1.1. Kati ya miradi hiyo miwili itawekewa jiwe la msingi, miradi minne itakaguliwa na miradi miwili itafunguliwa. Kwa heshima kubwa, ninaomba niupokee Mwenge wa Uhuru 2024 utakaokimbizwa katika halmashauri ya wilaya ya Handeni leo tarehe 17 mwezi wa 4 2024 ukiwa salama, unameremeta na utakaofanya kazi zote zilizopangwa kufanyika. Naomba Mwenyezi Mungu atusaidie kuweza kumaliza mbio hizi salama. Mungu mbariki Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Mwenge wa Uhuru hoye!
Katika kipindi chote ambacho kampeni zitatangazwa, wananchi wajitokeze kwa wingi kwenda kusikiliza kampeni ili kuelewa mikakati, maono na sera za wagombea ili waweze kuchuja kama huyo mgombea amebeba agenda mahususi za kwao au amebeba agenda yake mwenyewe. Kwa hiyo tunaendelea kuhimizwa kujitokeza kwenye kampeni kwenda kusikiliza ili tuweze kujua vizuri ni nani ambaye amebeba vitu vyetu ili aende kuingia kwenye ofisi ya umma. Namba tatu, katika kipindi chote cha uchaguzi, kwa namna yoyote ile tusihusishe na vitendo vya rushwa, aidha kwa kutoa au kwa kupokea. Tukitanguliza rushwa, hatutapata viongozi ambao wanastahili kuingia kwenye ofisi, bali tutapata viongozi ambao wametokana na rushwa na wameingia kule, mwisho wa siku wanataka kurudisha tu fadhila zao. Namba tatu, tunatakiwa tuendelee katika kipindi chote hicho kudumisha amani na utulivu na usalama katika maeneo yetu, kuanzia kwenye kampeni, siku ya uchaguzi na hata baada ya siku ya uchaguzi. Siku ya uchaguzi ikifika, tujitokeze kwa wingi, wale wenye sifa za kupiga kura twende tukapige kura, kwa sababu tusipojitokeza tutaikosa ile tija iliyokusudiwa. Uchaguzi umemalizika, wale wanaotaka kuwa ni viongozi tuwape ushirikiano. Baada ya uchaguzi, kinachofuata ni kufanya kazi. Kwa hiyo tuendelee kuwaunga mkono, tuungane nao, tuwape ushirikiano, wao wakiwa viongozi wetu na sisi tukiwa sambamba nao, kuhakikisha kwamba tunapata maendeleo katika maeneo yetu.